Sistake haitwi Doris. Sistake anaitwa Jennifer na kuna mwingine anaitwa Diana.
Okay.
Eh.
Doris ni nani mzee? Eh?
Doris is my cousin sister.
Eh.
Yes.
So sio sister, ni cousin sister. Yaani unadanganya mbele ya mke wako, mke wako anajua mandugu zako wote, wewe unasema Doris ni dada yako. Hello angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, tuko on road to 250,000 subscribers. We are going to give it a moment so that to subscribe, wenye hatuja subscribe bado, the red button. Tip tip. Thank you so much for your support, and of course tunataka tufikishe hii video 2000 likes kwa sababu the challenge is still on. It has been on, it is going to be on, it is going to be our constant. So to subscribe na to like hii video, give it a thumbs up so that we can get to watch the two episodes. And of course tumeingia ndani kwa shed kwa sababu it's raining hard out there, ama kuna drizzle na kuko na upepo mingi, and we are sorry kama lighting hayuko vizuri kwa sababu sasa hapa ndani kuko na a bit of darkness. And bado niko hapa na familia ya Mr. Victor na mke wake Mercy. And these two have been together for the last 14 years. Na mam, unaniambia ndoa yako imekuwa iko sawa, you love your husband, you have two children together, you have been hustling and struggling together to make life ikuwe sawa kwa watoto wenyu, si ni kweli?
Yeah, ni kweli.
Yes, and of course I called you na umetake your time off your busy schedule juu wewe unafanya kazi, uko na grocery shop na mzee wako pia ni caretaker around hapo tu, and mkakuja hapa, and it's because tuko na Sheila hapa. Na Sheila, we unasema you found love 2 years ago. You found a man mwenye mnapendana, mtu ambaye amekuwa akikusupport, mtu ambaye amekuwa akikuprovidea, na mtu ambaye sasa ulipata mimba, ukapimwa kwa hospitali, ukaambiwa you are pregnant, you told him, and that's when things went left.
Yeah.
Akaamua hataki stori zako,
Ndio akaanza kunilenga.
akaanza kukulenga.
Ndio.
Na huyo mtu wako alikuwa police officer according to your knowledge.
Yeah. Yeah.
But sasa saizi una find out mtu wako ako na mtu wake, wako na familia, na yeye ni caretaker.
Ndio najua sasa. Yeye ni caretaker.
Are you disappointed?
Very much disappointed. Yeah.
Okay. And also another question. Kwa sababu mzee, you have maintained you don't know this lady. We have gone through your conversations. Mapenzi ndo imenoga hapo, mapenzi imekolea, unamwambia vile unampenda na vile umekuwa ukimprovidea. If he has been doing all those things for you, na alikuwa akupeleke kwa wazazi, mlikuwa mshaongea kuhusu mambo ya kupata watoto?
Tulikuwa tumeongea, wakati mwingine nilimuuliza, what if nijipate niko na mimba? Aliniambia hakuna shida.
Okay.
Na so long as naonanga kila kitu ananifanyia, mi nikaona hata mi sio big deal. Yeah, so wakati nilipata niko na mimba nikamwambia, I was very happy, nikamwambia. Kumbe yeye hakuwa ready. Yeah.
Okay.
Ndo.
So wewe ulijua tu hata ukipata mimba it's okay because he has been doing the things that a man is supposed to do in my life anyway.
Yeah.
Okay. He has been providing for you, taking care of you and making sure you are okay.
Yeah.
Na anakupenda vizuri.
Ananipenda vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Na ako na kazi na you understood each other.
Yeah, na sijai kosa, nikimuitisha kitu ananipea, ananipeleka salon everywhere. Yani kila kitu napata, sijaiona anything.
Okay.
Yeah.
So wewe it came as a shock to you, kwa nini hataki mambo ya mtoto sasa?
Ndio.
Okay.
Yeah.
Sasa mzee, tukuulize swali because your wife is here and she is sad. She's going, I'm sure mom, in your head mambo mingi sana inatembea saizi. Una mawazo mengi.
Kabisa.
Sasa swali yangu mzee kwako ni, madam, kwa sababu tumeona amekusave Victor baby. Wewe ume maintain haumjui na tumeona unampenda. Hivyo ndo unamwambia. Do you know this lady? Your wife deserves to know the truth.
Kusema tu ukweli, itabidi sasa niambie Mama Nicole ukweli. Kweli nimemcheat, amepata ukweli. I'm sorry. I'm sorry, Mama Nicole.
I'm sorry, itabadilisha huyo mama kukuwa na mimba.
Sikupenda kwangu. Sikupenda kwangu. Ile saa zingine ndoa unaelewa, kuko na kelele mingi, saa zingine una
Hebu kwanza ngoja. You are going too fast.
I have not even felt that apology. Wewe umeifeel?
Hata hiyo hata si apology. Inamaanisha amenidharau.
Because how are you?
Ndio maana ataniambia tu pole. Na saa hizo kuna mtu hapa ako hadi na mimba yake.
How are you saying it so casually? Ati, I'm sorry, Mama Nicole, I have cheated, I have been cheating on you. Do you know how many 2 years is? That is a very long time for you to be cheating on your partner. So tunataka utupeleke polepole because also this lady, she deserves something. You unasema wewe alikudanganya ana mke.
Aliniambia ana mke.
Waliacha hata hakukuwa na mke.
Aliniambia hakuwa na mke, ni mwanamke walizaa na yeye hata hakufika kuona mtoto. Mwanamke alienda akiwa na mimba yake. Sasa vile mwanamke alijifungua akapeleka mtoto kwao.
Okay.
Yeah, so mi nilimwamini na yenyewe unge sense kitu because alikuwa ananiachia simu yake sijaiona anything. So nilikuwa nimemwamini kabisa.
Okay.
Yeah.
Sasa tupeleke polepole mzee, address this issue, alafu sasa uapologizie mke wako. Tuambie huyu ni nani kwa maisha yako.
Okay. Pole Mama Nicole, najua umekasirika. But pole sana. Okay, Sheila alikuwa my side chick. Alikuwa my side chick na I'm sorry for that. Alikuwa ananijua kama mimi ni police officer.
See what?
But sasa for now, juu ukweli ishajulikana mbele ya bibi yangu. Siwezi nikaoa bibi wawili mimi.
Wewe ulikuwa ulimwambia yeye ni side chick wako?
Sikumwambia.
Na mbona unaniita hivyo sahi?
Yeye alikuwa anajua.
Hebu niite mke wako, sitaki hiyo majina unaniita hapa fani fani mimi. Nakaa side chick mimi.
Mimi sahii sitaki bibi wawili sahii mimi. Mi bibi yangu ndio huyo hapa.
Unaitwa mke na njia gani?
Acha nikuambie, mi siwezi kuwa single mother for your information. Ukianza kuapologize mwambie hiyo akae akijua mi siwezi kuwa single mother. Apende asipende. So uamue ukae na sisi wawili ama yeye ajue vile atafanya juu sitaki kujua mimi.
Bana, mimi nitakaa na bibi yangu mwenye tumeoana na yeye kirasmi, yeye ndio mimi nitakaa na yeye. Lakini wewe nitakuprovidea kila kitu yenye utataka, mimi nitakuprovidea, lakini sitaki bibi wa pili.
Wewe si ulikuwa upeleke huyu kwenyu? Ama hiyo ilikuwa uongo?
Hiyo ilikuwa blinded ni mapenzi.
Na nikuulize wewe mwanaume, ukiniona nilikuwa na mimba? Nilikuwa na mimba ukiniona ndio uniambie ati utakaa na mke wako. So mimi ni nini? Mimi ni nini kwako uniambie ati utakaa na mke wako? Aya, mwambie kuanzia sasa tutakaa wawili basi. Mwambie tutakaa wawili.
Wewe jua mahali pako pia wewe. Ushaambiwa wewe ni side chick, jua mahali pako.
So wewe huyu ni side chick wa mzee wako. Are you comfortable with that?
No, I'm not. Na I'm not. Na hata hizo pole zake mimi bado sijazichukua hata dakika moja.
Sasa niulize, hii mahusiano yenu ilikuwa inaelekea wapi mzee? Because according to her she had expectations, but wewe unasema yeye she was just a side chick.
Mimi hakuna mahali nilikuwa napelekana na yeye. Mimi nimkwambia mimi napenda bibi yangu. Na nimeapologize mbele ya watu nikasema bibi yangu pole.
Okay.
Yeye ndiye anajulikana kila mahali. Yeye mimi simjui kama ni nani, lakini mimi simjui, ilikuwa tu mpango wa kando.
Okay.
Yeah.
Why were you providing for her then?
Mambo ya mapenzi tu. Yes.
So uchukue resources ambazo zinafaa kusaidia familia yako upeleke kwingine. Hauoni that is being selfish? Huh?
Very selfish.
That's why I'm saying I'm sorry to my wife.
Mke wako ang'ang'ane a struggle, we uchukue resources ambazo unafaa kuinject kwa your future together upeleke kwingine.
Anisamee, anisamee.
Hauoni hapo haukukuwa umepanga mipango? Ama why was it necessary for you ukuje huku ufanye kila kitu? Kwa nini ulichukua resources za familia ukazileta kwingine? Tunataka kujua, tafadhali tueleze.
To my wife I'm sorry for that. Nishamwambia pole. Ni vile saa zingine kutafuta, unajaribu kutafuta peace of mind. Kama peace of mind imekosekana kwa nyumba, you look for another alternative.
What do you mean na peace of mind?
Wewe unapenda kelele kila saa, kelele kwa nyumba nini?
Kelele unapigishangwa tu bure. Mupiga kelele bure juu mimi ni wazimu. Ukishakuwa ati kila dakika sijui mara unaenda safari wapi, na hizo safari zako hakuna pesa unarudi nazo, mbona nisipige kelele? Mara sijui mumeenda wapi, na kumbe saa hizo umeenda tu kwa mwanamke mwingine hapa na unajua kuniambia hapo maneno ya kelele.
Ndio maana nimekuomba msamaha na unielewe pia wewe.
Mimi sitaki maneno za msamaha. Pole si dawa.
So akuelewe, what do you mean akuelewe?
Shanipata na makosa na makosa ishapatikana. Ah.
Sasa kama angekupata, if this lady hangekuja, hangestaka mke wako akuwe hapa, hata mke wako angewahi jua you are cheating on her.
Ya, hiyo ni ukweli.
That means haunge stop. Saizi unaomba msamaha labda kwa sababu umekamatwa.
Miaka 2 yote na hata hujaiona hata dalili apart from hizo za kujisemesha masafari. Very bad.
Do you want your family?
Yes. Nataka nikaa na familia yangu mimi.
Okay.
Yes.
Do you love Sheila?
No. Yeah, but I will provide. Because mistake ishapatikana already, ako pregnant, I will provide.
So haumpendi?
Ami simpendi.
So kwangu ulikuwa unapita tu unipendi, si ndio? Haya.
Ningekuwa nampenda ningempeleka mpaka kwangu ajue watu wa kwetu. Lakini hakuna mtu wa kwetu anajua hata mmoja. Yes.
Hata ajui marafiki wako?
Ajui.
So you don't know anything about his life apart from mambo ya kazi?
Mi sijui mambo yake isipokuwa mambo ya kazi, na kuna watu kaa wawili watatu hivi alinionyesha, lakini hata nikuwauliza hawajui story yake kabisa. Sijui aliwaambia wasiniambia ama, na juu sikuwa na interested sana kujua undani wake, juu aliniambia tutaenda kwao, nilikuwa nataka kwenda kujulia hapo. Sasa saa hii ako hapa anasema anipendi. Mwanaume sikiza, kuanzia saa hii basi anza kunipenda. Utaanza kunipenda cha lazima. Kwa maana nitakuwa mke wako, upende usipende, nitakuwa mke wako. Nakwambia mbele ya mke wako. So amua, unapanga aje?
Utaamua. Hiyo ni mwiba wa kujidunga yenye haiambiwangi pole. Uamue hapa saa hizi tukisikia.
Wewe ulikuwa anajulikana kwenyu?
Hakuwa anajulikana. Kuna wakati tulikuwa na function kwetu, nikamwambia twende. Alinipea excuses sijui 10.
Okay.
Akaniambia na tulipanga vizuri. Sasa the day before akaanza kuniambia, oh, nimeitwa sijui naenda Samburu sijui nini. Ah, mimi nikaelewa hii ni kazi yake, nikalenga hiyo story. Sasa vile nirudi aliniletea magift ati I'm sorry baby, I don't know what what. Mimi nikaelewa na juu kila kitu ananifanyia nikajua, oh, huyu mwanaume ni innocent, hawezi nidanganya. Yeah, so watu wetu hawamjui, hajaienda kwetu.
Okay.
Yeah.
Na marafiki wako wanamfahamu?
Kuna marafiki wangu wanamjua lakini hawamjui sana, ile tu kumuona na wanajua ni mume wangu. Hata wengine ukiuliza watasema nakuanga na bwana.
Okay.
Yeah.
Okay. So wewe mzee, unaona huku ushakuwa claimed pia, wewe ni mume wake. Sasa wewe ni mume wa wanawake wawili. Huh?
We, tapambana na hali.
Mimi nitabaki kwa kwangu. Penye anajulikana na penye niko na watoto. Hapo ndo kwangu.
Okay.
Na huyo ndo nakaa na yeye. Yes.
But huyu anasema hatakuwa single mother, so what happens to her and her baby?
Hiyo sasa ni maisha yake. But her baby mimi nimemwambia kama atazaa mtoto mimi niko ready kumlea. Siwezi acha mtoto wangu ateseke.
Unamlea uko na nini? Na hizo nini za kuhangaika kwa kibanda, uko na nini ya kulea mtoto mwingine? Hao wako wawili umewezana nao. Sijaribu kuniongelesha.
So mzee, ulikuwa umepanga kupata watoto wengine?
Bado. Yeah.
Kwa sababu wakati unakaa hapo unatuambia ati utalea mtoto wake, na tunajua vizuri sana the reason why amekuja hapa kwa hii show siku ya leo ni kwa sababu when she told you she's pregnant, when she told you she was pregnant, wewe uliamua hutaki stori zake tena. So kwa nini sahii unasema utashughulikia mtoto na tunajua hukutaka stori zake after kusikia ako na mimba?
Hata ajiwezi. Ajiwezi in the first place.
Okay.
Ameshindwa nao wake wawili, mwingine watatu ndio ataongezea kulea.
Wewe, are you ready to become wanawake wawili kwa mume wako?
Kwa nani? Kwa nani? Over my dead body. Hakuna mwanamke mwingine anaolewa kwangu.
Sasa akikuja what happens?
Atajipanga pia yeye.
Mzee, uko na mawazo mengi, lakini unaona ni wewe umeharibu familia yako.
Lakini sitaharibu familia yangu, nitailinda.
Tailinda na ushajiongezea majukumu zingine.
Unajua venye utafanya.
So niulize mzee, kwa nini uliamua kutoka nje ya ndoa yako? Kwa sababu huwezi sema ni hakukuwa na peace tu kwa nyumba. Hmm? Kuna vitu zingine ambazo zilikufanya wewe ukaamua you are cheating on your wife.
Hizo makelele tu zake tu. Makelele za nyumba hizo ndo zinanikasirisha mimi saa zingine. Pia mimi si mtu wa maneno mingi, lakini ukinipigia kelele mingi wasikii vizuri.
Okay. Okay.
Yes.
So do you know that fact about your husband? Hataki kupigiwa makelele. Unamwacha tu akae peke yake.
Makelele zilikuwa zinakuja na sababu, hawezi pigiwa tu makelele bure. Juu saa zile mtu amekuwa tu kila dakika sijui anataka kuenda wapi, akikuja mara hana pesa, mi mwenyewe ndio nang'ang'ana. Saa zingine amekuja nimechoka na bado anataka kunidai. Mimi ndapata wapi hiyo energy yote? Mimi ndio nang'ang'ana nikatakate mboga kwa kibanda huko, niamke asubuhi sokoni nimeenda, nde nirudi nianze kushughulikia watoto huko wakininiwa, mimi ndio nalea. Na bado arudi aseme ati hakutakuwa na makelele.
Okay. So where you are confessing true, you have not been giving your husband conjugal rights.
Yes, inalingana pia. Jua participate, mimi ndio nafanya kila kitu. Kwa hivyo pia mimi mwili hii natumia energy. Si petroli.
Okay.
Akikuja kama nimechoka sasa nimsaidie aje.
Okay. So hiyo ilikuwa chanzo ingine cha wewe kutoka nje ya ndoa?
Ndio, ndio. Yeah.
Kwa nini haukukaa chini na mke wako umwambie kuna mahitaji ambayo wewe unataka na lazima mkuwe on the same page?
Si mtu alikuwa anataka kunisikiliza, ningefanya nini?
Okay.
Yes.
So nyinyi si watu ambao mnaweza mkaketi chini muongee mambo?
Tunaweza tukakaa chini mambo ingine tunaelewana vizuri, lakini kuna vitu zingine hatuwezi elewana na yeye. Yes.
Vitu kama nini?
Sasa ukimwambia tupunguze makelele, wenye anasema hivyo conjugal rights hataki, sasa utafanya nini? Yes.
So hiyo mambo ya conjugal rights wewe ilikuwa inakukwaza?
Sana sana. Yes.
Na unasikia yeye anasema ni kwa sababu it is the same body yenye inaenda kufanya kazi huko, ashughulikie watoto, afanye biashara, alafu bado jioni ukuje.
But pia mimi najituma, si ati nilikuwa nakaa tu, pia mimi najituma.
Okay.
Yes, anafaa leo pia mimi nilikuwa najituma.
Kujituma na pesa zote zinaenda kulipiana nyumba na nauko. Hata haezi angalia ati tumepewa nyumba ya bure na bado anaenda kulipiana one bedroom na nauko. Na sisi tunakaa kwa double room. Alafu arudi aseme alikuwa anajituma. Anajituma juu ya wanawake wa kando.
Ukipigia bwanako kelele ulikuwa una expect nini?
Usijaribu kuniongelesha wewe.
Ulikuwa una expect nini?
Usijaribu kuniongelesha. Usijaribu hata dakika moja.
Hata aliniambia you talk too much, na ni ukweli, you talk too much.
Hebu nyamaza. Hebu nyamaza. Yes, nyamaza.
Unaona hapo anasema kwake ati anakaa kwake.
Jua hapa ni kwangu, either nitoke.
Tutaenda tukae na yeye apende asipende.
Wacha tuone, wacha tuone, wacha hizo unajisemesha hapo.
Nakwambia mahali ataingia ndio nitaingia, simuachi.
Hey.
Juu hata mimi hakunipata na mimba, simuachi na silei mimba peke yangu. So kaa ukijua tuko wawili ama uame.
Tutaona. Tutaona.
Juu mimi sibaduki, wewe ndo utaama.
Tutaona.
Yeah.
Tutaona.
Na ukicheza na mchukua na mweka kwangu, wewe ndo ukuje huko basi.
Hey, tutaona.
Simuachi mimi, atanioa cha lazima.
Hakutaki ng'oo, hakutaki.
Haya, aseme ndo huyu.
Hakutaki hata dakika moja.
Wewe mwanaume amua.
Hakutaki, usilazimishe.
So wewe unasema you will take him, yeah, akuje muishi.
Ndio hiyo sasa, simuachi. Juu hakunipata na mimba, silei mimba peke yangu. Lazima nioe na mimi siwezi peleka mtoto kwetu. Aje sasa siwezi kuwa single mother. Lazima niolewe na ni yeye atanioa. Mimba ni yake, siwezi pelekea mwanaume mwingine mimba. So aamue tukae wawili, kama hamtaki nimchukua kuja kwangu ya amfuate huko. Yeah. Atanioa cha lazima. Yeah, iko hivyo.
Hakutaki dada.
Mzee, umesikia hiyo? Utamwacha lazima.
Sasa hii unajifanya uongei.
Usilazimishe maneno.
Mimi nishamaliza maneno yangu.
Usilazimishe maneno. Utakwi hautakwi.
Mtu akae na
We pambana na hali yako. Hivyo tu.
Okay. So mzee, kwa sababu clearly according to this conversation, wewe mwenyewe I don't even see kama uko remorseful. Yes, naona uko na mawazo mingi, lakini hizo mawazo hatujui unawaza kuhusu nini. Is it possible unawaza kuhusu mtu mwingine kule nje?
Hapana. Ni hii maneno ndio imenikula akili.
Okay.
Yes.
Sasa niulize, kwa sababu unasema mke wako kuna mapungufu wako nayo, kuna vitu hajakuwa akikufanyia and that ikachangia kwa wewe kutoka nje. Okay? Sasa apart from Sheila, kuna watu wengine ambao umekuwa ukirandaranda nao?
Hapana. Yeah. Ni mara moja tu nimeenda nje ya ndoa mara moja tu kwa Sheila na nimeshapatikana.
Haujakuwa na Okay.
Okay.
Yes.
Na ni kitu ambayo hautarudia.
Na sitarudia tena.
Okay.
Hata bibi pia mahali penye alikuwa anakosea najua atarekebisha. Yes.
Okay.
Yeah.
Hata rudia na alikuwa shawacha huyu sasa juu ashasikia na mimba. Najuaji ni wapi amekuwa akienda kutafuta conjugal rights kwingine. Eh.
What we are going to do, we are going to take his phone. Do we have his phone? Tusaidie na simu yako mzee. We will take your phone and we will see kama umekuwa ukiongea na watu wengine. Okay. Tuweke password. Okay. Haya, sasa mam, nitaenda polepole nione kama mzee wako kuna watu wanaongea nao huku ambao hawafai. We will start with the call logs. Haya, nikiingia kwa call logs, manamba mingi huku haujasave za watu wanakupigia, wanakupigia, wanakupigia.
Na hiyo moja imepigwa sana.
Ngoja kwanza. Kuna mtu hapa anaitwa Caretaker Block B. Huyo ni nani? Hmm? Nauliza swali, nikiuliza unajibu. Unajua unawaza lakini you have to answer the questions. Caretaker Block B ni nani?
Huyo ndio mwenye nasaidiananga na yeye kazi. Yes.
Okay. Sawa. Naona hapa kuko na mom. Huyo ni mzazi wako?
Yes.
Okay. Guess hizo zingine hazina. Mostly ni naona umeblock namba kadhaa huku. Wewe una block watu kwa nini?
Si unauliza.
Najua hii kazi yetu hii ya ucaretaker hii watu wanakusumbua.
Okay.
Ya, naambia mtu hakuna nyumba, napata bado nakupigia simu tena. Namwambia hakuna, bado nakupigia. Sasa inabidi block namba kama hizo.
Okay.
Yes.
Sawa, nitaingia kwa messages zako nione unaongea na kina nani. Naona kuko na Safaricom, kuko na Airtel, kuko na mtu anaitwa Doris. Doris ni nani?
Sister yangu.
Ako na sister anaitwa Doris?
Doris? Hapana, sistake haitwi Doris. Sistake anaitwa Jennifer na kuna mwingine anaitwa Diana.
Okay.
Eh.
Doris ni nani mzee?
Doris is my cousin sister.
Eh?
Yes.
So sio sister, ni cousin sister. Yaani unadanganya mbele ya mke wako, mke wako anajua mandugu zako wote, wewe unasema Doris ni dada yako. Hmm? Sasa amegeuka akakuwa cousin sister. Hata hakuna kitu, ni tried calling tu naona hapo Doris alituma. Ilileta tried calling. I'm just asking. Mimi sina ubaya mzee. Hmm? Kuko na M-Pesa na okay. Hakuna mambo mingi kwa messages. Lakini juu unatudanganya, I'll go to your WhatsApp. Haya, niko kwa WhatsApp yako. Naona hapa kuna groups. Groups za ploti. I'm going to type something kwa sababu I can see most of the numbers hajazisave, lakini watu wanamtext, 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 okay? But it is understandable kwa sababu namba yake iko all over, si ni kweli?
Yeah.
Okay. So I'll type something na kupenda. Nikitype na kupenda, kuko na wife. I want you to confirm that is your number.
Yes.
Okay. Kuna wewe unatokea.
Na kuna mtu ambaye anaitwa Doris anatokea na anasema Doris ni nani? Cousin sister.
Na hata sijaisikia kazini yoyote anaitwa Doris.
Okay.
Najua hata makazins zake.
Okay.
Yeah.
So Doris ni nani mzee?
Hiyo ni cousin sister, nishamwambia hivyo.
Kwa nini mnaambiana na kupenda? I'm going to read the messages.
Tuongee. Hey, ati Doris. Hakuna kazini yake anaitwa Doris. Hakuna.
Haya. Doris ana text mzee wako anamwambia, babe ushafika kwa hao. Mzee wako ana text anasema, ya ndo nimeingia tu saa hii. Doris ana text anasema, that was so thrilling, I loved the strokes.
Ooh.
Mzee wako anamtext.
Hey, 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 hey. Hey. Aki mtu hata atasema nini? Hata si huyu mmoja, tena hadi kuna wengine kai. When was that?
It's very recent. Anasema I loved the strokes.
Ui.
Mzee wako anasema mimi nilipenda nikikuchoke. Okay? Doris anasema tunapatana lini tena? Mzee wako anamwambia hata kesho mi niko ready.
Hey, huyu ni mtu niko naye umalaya. Kai Mungu. Si hata utatuletea ukimwi. Mungu wangu.
Kuna conversations hapo mam, ati mzee wako ana text huyu msichana anamwambia kale kajistring kako huwa kanani nice. Doris ana text anasema,
Huyu ni nani huyu?
I know, najua huwa na kudrive crazy, that's why niko na tatu kama hizo. Mzee wako anasema, oh wow, you are so sweet. Doris anasema si ukuja tena uone the sweetness is overloaded. Aya, mzee wako anajibu anasema kesho saa 8 ndakuwa nimemalizana na job, I will pass by. So Doris ni nani?
Mimi hata siongei.
Sasa nisaidie simu basi.
Why are you talking nasty things to this Doris?
Kazi. Kazi.
Ukiwaambia unapenda G-string zake? Huh? Huyu ni nani kwa maisha yako?
I'm sorry. Shapatikana. Let me confess.
Mimi hata sina nguvu.
Sina otherwise. Shapatikana.
We. Mitabidi tu nirudi kwetu juu huyu mtu atatuua tu hapa na ukimwi. Si kina Doris, si wengine huku hadi na watoto, inamaanisha hata hatumiangi hata kondom. Na ni mtu ako na familia. Wewe unatufikirianga hata.
Ati?
Akitaka siende atuachie. Mi nitaremain kuwa ni bwanangu, nitang'ang'ana nao wengine. Hata sikuwa nawajua.
Okay.
Yeah.
So wewe you don't care about this?
Nitamlainisha, lazima anioe. Yeah.
Oh, wewe uko stuck on lazima akuoe.
Ndio. Juu alinidanganya.
Mchukue. Mchukue hata saizi, pelekaneni na yeye kwenye mnapelekana. Mi siwezi kana mtu kinyangarika hivi, si ati hata ni vile ako na pesa na huku ako na wanawake wa kila aina. Mi staki, staki.
Okay.
I'm done.
Okay. Angels, I'm going to cut this here kwa sababu at the end of the day mzee tume find out the truth na wewe umeshinda ukisema you love your family, but according to your conversations na watu wengine that is not the case. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.